Mstari ni ule wa 12 hadi wa 19. Tafadhali tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 71 mstari wa 12 hadi ule wa 19. E Mungu, usiwe mbali nami. E Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Nami nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zako zote. Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako. Na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi, e Mungu usiniache, hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Wewe uliyefanya mambo makuu, e Mungu, ni nani aliye kama wewe? Amini. Tafadhali tuketi.
Upendo wake Bwana Yesu kwa kuvumilia mateso ya ajabu kweli aliponifia mimi mtu wa dhambi.
Mlango ni ule ni mstari wa 12 na ule wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Amini. Hili ndilo neno la Bwana.
Yesu, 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 tumuite Yesu, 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 Yesu. Oh, twakuita Yesu, Yesu, Paza sauti tena mwambie, ita Yesu, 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 Oh, Yesu, Yesu.
Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, uliyetupa tena neema na kibali machoni pako kuwepo madhabahuni pako kwa ajili ya kusikia na kutafakari ujumbe wa neno lako. Tunajiachia mikononi mwako tena Bwana, tunapokwenda kusikia ujumbe huu.
Unapotualika kutembea pamoja nawe kuelekea Yerusalemu, mahali ambapo unatukumbusha juu ya mateso yako na jinsi ulivyoachilia ukombozi juu yetu. Ninakusihi Bwana, nenda ukaseme nasi, ukatufundishe, ukatuelekeze, ukaguse mioyo yetu. Zaidi ya yote Bwana, ukatuimarishe tunapokutazama wewe uliyekuwa tayari kujaribiwa kwa ajili ya kuibeba kazi ya ukombozi. Tupe na sisi kusimama tukijua kwamba wewe ambaye ulishinda ulisema hata sisi tutashinda, maana wewe umeushinda ulimwengu. Tunakusihi Roho Mtakatifu aliye mwalimu akaseme nasi, akatuinue zaidi ya yote, tukayaone makusudi yako ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu, amini. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali unaweza kuketi. Neno la Mungu ambalo tumepewa siku hii ya leo, siku ya Bwana ya sita kabla ya Pasaka, ni kutoka Injili ya Marko Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 12 na ule wa 13. Injili ya Marko Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 12 na ule wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: Mara Roho akamtoa aende nyikani, akawapo huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tumeingia katika kipindi cha majira ya Kwaresma, na katika Jumapili hii tunapewa kichwa kinachosema tukimtegemea Bwana tutashinda majaribu. Tukimtegemea Bwana tutashinda majaribu. Na hapa tunaona Yesu baada ya kubatizwa kwake, unaposoma katika mistari inayofuata kuanzia mstari ule wa 9, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Na baada ya hapo ndipo anapelekwa nyikani kwa ajili ya kujaribiwa. Ndugu zangu, si mara ya kwanza tunasikia juu ya majaribu. Hata katika maisha ya kawaida, kila wakati tunazungumza usijaribu. Kwa namna yote ile, kuna jambo laweza kuja kwako, kuna mtu akaleta neno kwako, na kwa mazingira yake ukaliona kama jaribu. Hicho unachoniambia kwa kweli hapo unanijaribu. Kwa nini? Kwa sababu unaona kwamba jambo hilo linaweza kuwa gumu kwako kulifanya kiasi cha kushindwa. Tunapotazama maana ya msingi ya neno majaribu, tungesema ni kupima. Kupima kama vile kujaribu uwezo au ubora. Wakati mwingine makusudi ya majaribu ni kupima uhalisia wa mtu au kitu. Ukisikia kitu kinapimwa, maana yake kinatakiwa kionekane, je, ni chenyewe au sio chenyewe, ni halisi. Kwa hiyo ni kupima uhalisia wa mtu au kitu. Wakati mwingine majaribu yalikuwa na kusudi la kumshawishi mtu ili afanye jambo baya. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba siku zote shetani hujaribu. Shetani hujaribu. Kwa Kiingereza wangesema tempts, lakini Mungu yeye hupima. Ukiona umepita katika kipindi ambacho ni jaribu kwako, upande wa shetani yeye anataka akujaribu, lakini Mungu yeye anakupima. Mungu anaweza kuruhusu watu wajaribiwe ili wapimwe uhalisi wa imani yao, lakini yeye kamwe hamjaribu mtu ili afanye dhambi.
Na hili tunaliona vizuri katika barua ile ya kwanza ya Wakorinto mlango ule wa 10 mstari ule wa 13 kwamba Mungu yeye hajaribu. Yeye Mungu hamjaribu. Ukisoma katika mstari ule wa 13 neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa 13, jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama utapita kwenye jaribu, kwa Mungu yeye hata kuacha ushindwe, kwa sababu anachokusudia Mungu si kwamba uanguke katika jaribu na kushindwa. Anasema atakupa mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma katika Yakobo mlango ule wa kwanza mstari wa 13, neno la Mungu linasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Unaposoma mistari inayofuata neno la Mungu linasema bali kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Na anaeleza kwamba ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na hiyo dhambi ikikomaa huzaa mauti. Kwa hiyo Mungu yeye hatujaribu ili tushindwe. Sana sana kama unapita mahali na Mungu ameruhusu, ujue Mungu anataka akupime, aone kwamba wewe unasimama sawasawa na imani yako au vinginevyo. Na tuna mifano mizuri sana ambayo tunaweza kuona kwamba Mungu ameruhusu. Mfano mzuri ambao mara nyingi tumeweza kuutumia wa Mungu kuruhusu mtu apimwe imani yake ni habari za Ayubu. Habari za Ayubu ni mfano mzuri ambao tunauona Mungu anaporuhusu mtu apimwe ili kuona imani yake. Ukisoma katika kitabu kile cha Ayubu mlango ule wa kwanza mstari ule wa 9 hadi mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi. Nitaanzia mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Sasa nataka nikuonyeshe pale ambapo shetani yeye anatamani kuona kwamba watu wanaanguka. Shetani akasema hivi, mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Mstari wa 12, Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo Ayubu yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Shetani anachotamani kuona ni kwamba tunaanguka, lakini Mungu anachotaka kuona tunapopita katika majaribu ni kusimama. Kwa hiyo Mungu alipomruhusu Shetani amjaribu Ayubu, alimruhusu kwa sababu alijua kwamba Ayubu atasimama katika imani. Maana Shetani anasema, unafikiri Ayubu anakucha wewe bure? Si kwa sababu umemzungushia ukigo? Tazama hata kazi za mikono yake umezibariki, tena hizo mali zake Umeziongeza. Gusa hayo yote aliyo nayo, uone kwamba hata kukufuru mbele za uso wako. Na Mungu alikuwa na hakika kwamba huyu Ayubu hawezi kuniacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamruhusu shetani kumgusa Ayubu, lakini anasema gusa yote aliyo nayo, lakini usiguse roho yake. Ndugu zangu, Yesu Kristo aliongozwa na Roho mpaka nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Na hii ni mara tu baada ya ubatizo wake. Yesu anapoenda jangwani na kukaa huko kwa siku 40, kusudi lilikuwa kujiandaa kwa kazi iliyokuwa mbele yake, kazi ya kumkomboa mwanadamu, kazi ambayo haikuwa rahisi, kazi ambayo ilihitaji kujikana, kazi ambayo ilihitaji uvumilivu, kazi ambayo ilimpasa kupita katika mateso. Kwa hiyo anapopita jangwani ilikuwa ni sehemu ya shule. Mungu alikusudia Yesu apite jangwani ajaribiwe, ili baada ya hapo anapotoka aingie katika kazi ambayo tangu mwanzo wake mpaka mwisho, sioni kama kuna mahali ambapo Yesu hakuingia katika majaribu. Alipofundisha, waliosikia mafundisho yake hawakufurahi, alikuwa katika vita. Alipoponya, walioona akiponya hawakunyamaza, kwake alikuwa kikwazo. Kwa hiyo tunaona kwamba kupita kwake jangwani kwa ajili ya kujaribiwa, Yesu kwa kuwa aliandaliwa na kuthibitishwa, akaweza kuwa tayari kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea msalaba. Na mwanzo kabisa aliwaambia wanafunzi wake, tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu, na huko mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwao wazee na wakuu, nao watampiga, watamtesa, watamuua, lakini siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo Yesu alijua analoliendea. Anapopita jangwani, alikwenda kutengeneza dira au mwongozo wa utekelezaji wa kazi ya ukombozi. Ndugu zangu, nyikani au jangwani katika maana ya kiroho ni mahali pa mapambano ya kiroho. Tunaposema habari ya nyikani, hata katika hali ya kawaida ya kimwili tunaweza kuona ni mahali pa namna gani. Mara nyingi tuna picha ya mahali ambapo ni pakavu, mahali ambapo ni pakame, hakuna maji, hata uoto wa kawaida wa asili huwezi kuona katika ule utaratibu wa kawaida. Jangwani ni mahali ambapo si mahali rahisi sana. Wale ambao wanasoma historia ya maeneo ya majangwa, ni maeneo ambayo hata aina ya wanyama wanaoishi na kutembea katika maeneo hayo ni wale ambao wanaweza kustahimili hali ya namna hiyo. Ukisikia habari za ngamia, ni mnyama ambaye anaweza kustahimili hali ya jangwa, kwa sababu akinywa maji mara moja hata stahili kunywa maji tena na tena. Ana namna nzuri ya kuyahifadhi, lakini pia kuweza kustahimili. Hata aina ya kwato alizo nazo, wataalamu wanasema ni kwato ambazo zinaweza kustahimili namna ya kukanyaga kwenye mchanga pasipo kuzama na kudidimia. Kwa hiyo jangwani ni mahali pagumu, na katika tafsiri ya kiroho, jangwani au nyikani ni mahali pa mapambano ya kiroho. Kwa hiyo Yesu anapokwenda jangwani amekwenda kwa ajili ya mapambano ya kiroho. Katika injili hii ya Marko haelezi kwa upana kama ambavyo tunaona katika injili ya Mathayo, mahali ambapo anaeleza yale majaribu matatu: jaribu la chakula, jaribu la mali na jaribu la fahari. Hapa anaeleza kwa ufupi kwamba akaongozwa na Roho nyikani na huko Ibilisi akamjaribu. Lakini nataka nikwambie ni mahali pa mapambano ya kiroho. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaitwa tuingie katika hali ya jangwa, kwa maana ya kwamba katika mapambano ya kiroho. Jangwani ni mahali ambapo uzao wa watu wa Mungu wale wa Agano la Kale walipita wakitoka Misri utumwani kuelekea nchi ya ahadi kama taifa moja chini ya uongozi wa Mungu. Palikuwa mahali pagumu, lakini chini ya uongozi wa Mungu taifa hili lilipita. Na wakiwa jangwani walifanyika taifa la Mungu kwa njia ya agano. Wakiwa jangwani wanaweka agano na Mungu. Katika mahangaiko yao walipomwasi Mungu, manabii waliwakumbusha warudi jangwani. Kumbukeni, kumbukeni mlivyotembea jangwani miaka hiyo mingi, miaka 40. Kumbukeni Mungu aliwatunza kwa chakula, hamkuhangaika kwa maji, mlikunywa maji. Mungu aliwavisha kwa nguo ambazo hazikuchakaa. Kuna wakati fulani nilisema hapa, Mungu aliwakumbusha kupitia manabii wake, akawaambia mlitembea siku zote, wala nguo zenu hazikuchakaa, wala miguu yenu haikuvimba.
Kumbukeni, maana mlipita jangwani. Walikumbushwa wao ni nani, walikumbushwa vifungo vyao, walikumbushwa ahadi yao, lakini pia na wito wao na utume wao, kama njia ya kuamsha tena imani yao na kuimarishwa tena katika agano la Mungu. Ndugu zangu, mara nyingi wakati wa majaribu tunaona kutengwa. Hakuna wakati wowote tutapita kwenye majaribu tuone tumepata msaada. Mara nyingi wakati wa majaribu tunaona tumetengwa. Si kutengwa tu na watu wa karibu tuliotarajia kwamba wangetusaidia, lakini wakati mwingine tunaona hata Mungu ametutenga. Hata Ayubu tunayetazama mfano wake, kuna wakati alijiona kutengwa. Mke wake akamwambia, kufuru ufe. Hali hii uliofikia, kufuru ufe. Heri ufe, mambo yaishe. Marafiki zake waliokuwa watu wa karibu kwake walipomtembelea, na wenyewe pia waliona Bwana hapa si bure. Hali hii kwa vyovyote, kuna mahali umepoteza mwelekeo, umemkosea Mungu. Kuna hali ya kujiona umetengwa. Wakati wa majaribu yaweza kuwa ni wakati wa manunguniko, maana pale ulipotarajia kwamba utaona mtu wa kuwa karibu nawe aweze kukutia moyo, inawezekana hutamuona. Si wakati rahisi, ni wakati mwingine wa kutoona njia. Nataka kukukumbusha mtu wa Mungu kwamba wakati wa majaribu unahitaji sana utulivu ili uweze kuona mlango wa kutokea. Neno la Mungu linasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Pamoja na hilo jaribu, Mungu anasema atatoa mlango, lakini kama hauna utulivu wakati wa majaribu, hata kama Mungu ataleta mlango hautauona. Kwa nini? Kwa sababu unaangalia watu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana katika jaribu lako unategemea ndugu yako akusaidie. Wakati huo hata kukuuliza hakuulizi. Si ipo hivyo jamani? Wakati mwingine inatokea kuna mambo yamekushika, umemshirikisha mtu wa karibu yako, unategemea akuulize umefikia wapi, unaendeleaje, lakini hasemi lolote. Kuna watu wanagombana hivyo, si nilikwambia hali yangu sio nzuri, si nilikwambia afya yangu haiko vizuri, mbona hujaniulizia hata kwamba umefikia wapi au una mpango gani? Ni wakati mgumu, lakini inawezekana pamoja na hayo Mungu ametengeneza mlango, lakini kwa sababu hatuna utulivu si rahisi. Ndugu zangu, nataka niwakumbushe katika kipindi hiki ambacho tunakumbushwa kwamba tukimtegemea Bwana tutashinda majaribu. Tukipita na Mungu katika majaribu kwa njia ya Roho wake tutaona mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama utaona umesongwa hauoni msaada, lakini pamoja na Mungu nakwambia atakuonyesha mlango wa kutokea hakika, maana yeye ni mwaminifu. Yesu anaongozwa na Roho kwenda nyikani, akawako huko jangwani siku 40 hali akijaribiwa na Shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Ni ajabu sana kwamba hapa jangwani tunaweza kukutana na Roho Mtakatifu na Shetani pia. Bwana Yesu atusaidie. Katika maisha yetu wakati mwingine tunapita jangwani. Sijajua wewe unapita katika jangwa gani, sijajua unapita katika jaribu gani, lakini nataka nikwambie katika mazingira haya ambayo unapita, Roho wa Mungu yupo, lakini pia adui yupo. Nataka nikwambie, na shetani hutamuona kwa macho haya. Wakati mwingine tunaweka tafsiri ya shetani kama lidude fulani lenye pembe na rangi ya kutisha na meno makubwa na mkia pengine. Lakini shetani anaweza kuwa mtu wa karibu yako. Bwana atusaidie. Kwa sababu Mungu anapomuuliza shetani unatoka wapi, anamwambia ninatoka huko duniani, katika kuzunguka huku na huko. Unaposoma mistari inayotangulia, shetani alikuwa kwenye kusanyiko la watoto wa Mungu.
Kwa ajili ya kumwabudu Mungu, shetani naye yuko hapo katikati yake, na bila shaka ndipo alipomwona hata na Ayubu na maisha yake na uchamungu wake na ukamilifu wake. Lakini haikutosha kuona kwamba Ayubu ameshikamana na Mungu, anapeleka mashtaka kwa Mungu, anasema unafikiri Ayubu anakucha bure. Kuna watu wana roho za shetani, hata kama umekaa naye hapa, lakini inawezekana ndo hao wanaoshtaki, wasiotaka kuona mafanikio yako, wasiotaka kuona ukiongezeka, wasiotaka kuona una afya, wasiotaka kuona biashara yako inastawi. Watasema unafikiri ni bure, wangetamani wasikuona jinsi ulivyo. Sijajua unapita katika jambo gani, lakini nataka nikutie moyo kwamba katika jaribu unalopita Roho wa Mungu yupo. Hata kama shetani yupo, Roho wa Mungu yupo. Ni jangwani ambapo utakuta wanyama wa porini, lakini na malaika wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale unapopita ukaona kwamba hapa maisha yangu yako hatarini, nataka nikwambie malaika wapo kwa ajili yako, maana walikuwepo pale nyikani wakati Yesu akiwa pamoja na wanyama mwituni, lakini Yesu aliposimama katika uaminifu na kuyashinda majaribu, malaika wakamhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutoe mashaka, unaposimama na kumtazama Bwana, hakika Bwana hatakuacha. Wako malaika kwa ajili yako ambao mchana na usiku wako tayari kupigana kwa ajili yako, maadamu tu unashikamana na Mungu katika maisha yako. Ndugu zangu, ni jangwani Yesu anapopata muda wa kutofautisha kati ya sauti ya Mungu inayopaswa kufuatwa na ile ya shetani ambayo ni ya udanganyifu. Katikati ya majaribu, tukitulia, tuna nafasi ya kumsikia Mungu na kutofautisha kwamba hii ni sauti ya Mungu na hii ni sauti ya shetani inayodanganya. Tuna nafasi hiyo, lakini lazima usimame katika utulivu na kumtazama Bwana, maana anasema tukimtazama Bwana tutashinda majaribu. Ndugu zangu, ni sauti ngapi tuzisikiazo tangu asubuhi tunapoamka hadi jioni tunapolala? Ni kwa namna gani tumeweza kutofautisha miito mbalimbali? Jangwani ni sehemu ambayo tunaacha sauti zidanganyazo nyuma na sisi tunasonga mbele. Ndugu zangu, nataka nikwambie kwamba katikati ya changamoto usitie shaka, maana Mungu yupo. Tunapokuwa jangwani, wakati wa majaribu, tunapata nafasi ya kuifahamu nguvu zetu na udhaifu wetu. Jangwani Yesu alikutana na wanyama wakali na malaika, lakini wakati mwingine katika hali zetu tunashindwa kutambua kwamba hawa ni wanyama wakali, lakini tunaweza kushindwa kutambua kwamba malaika wapo pia katikati yetu. Ndugu zangu, hatuna sababu ya kukata tamaa. Katika jaribu unalopitia, hauko peke yako. Mungu kamwe hatamwacha yule anayemtegemea. Katikati ya majaribu, yeye atatuma msaada. Watatuma malaika kwa ajili yako ili wapate kukusaidia. Ukisoma katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari ule wa 6 wa 8 hadi 17, sitasoma yote. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango wa 6, nitasoma kwa haraka haraka mstari ule wa 8 na kuendelea. Neno la Mungu linasema hivi: alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko atakakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwetu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira ule mji pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka Na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzunguka ule mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, msiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Mstari ule wa 17, Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata pale usipoona, nataka nikuhakikishie kwamba Bwana yuko pamoja nawe. Malaika wa Bwana wapo wakikulinda na kukupigania. Habari hii inadhihirisha hilo kwamba mfalme wa Shamu alikuwa anatafuta kuvamia mfalme wa Israeli, lakini Elisha mtu wa Mungu alikuwa akionyeshwa na kutoa tahadhari. Kwa hiyo baada ya mfalme wa Shamu kujua hili, akapata hasira na ghadhabu, akataka kumwangamiza Elisha. Akaulizia yuko mahali gani, akaambiwa mahali alipo, akatuma majeshi na farasi na magari ya moto. Lakini tazama kile ambacho Mungu alikifanya baada ya mtumishi wa Elisha kutoka nje asubuhi na kuona kwamba kilima chote kimezungukwa na kusema, ole wetu Bwana, maana tutafanya nini? Elisha anamwambia usiogope, usiwe na mashaka, maana hao unaowaona ni kidogo ukilinganisha na walio upande wetu. Akamwomba Mungu amfungue macho, akamwonyesha, akaona majeshi kwa majeshi yamewazunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata pale usipoona kwa macho yako, nataka nikwambie Mungu yupo, anaachilia ulinzi wake. Malaika wa Bwana wapo wakiendelea kuchunga. Nataka nikutie moyo kwamba tukimtegemea Bwana tutashinda majaribu. Tukimtegemea Bwana tutashinda majaribu. Maisha ya jangwani au maisha ya majaribu yatupe nafasi tena kuangalia tulikotoka na tulipo na hata tuendapo. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, Mungu atupe uelewa wa kujua kipi cha kusema ndio kwa Mungu na kipi cha kusema hapana kwa shetani. Kabla Yesu hajaenda nyikani au jangwani kuandaliwa kwa ajili ya huduma yake, wakati wa ubatizo wake Mungu alitangaza rasmi akasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Mungu anamthibitisha kwamba huyu ametumwa kwa ajili yetu. Nataka nikwambie kwamba katika kipindi hiki tuna nafasi ya kuanza upya, tuna nafasi ya kuanza upya. Jambo moja tu na hakika ni hili kwamba upendo wa Mungu uko mlangoni, hata katika majaribu, ili atuimarishe, kwani tukimtegemea Bwana tutashinda majaribu. Mungu akutie nguvu na wewe mpendwa, ambaye inawezekana unapita katika jambo fulani, lakini kutie moyo kwamba Bwana hatakuacha, yuko pamoja nawe. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa, alipojaribiwa aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa, kwa kuwa hakuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kutenda dhambi. Huyo aliyeshinda, tunapomtazama hakika na sisi tutashinda. Mungu akupe ushindi na kukushindia katika majaribu ya kipindi hiki cha Kwaresima. Tutembee na Bwana ambaye atatupitisha na kutuvusha, na mwisho wa mambo yote tutauona ukuu wake. Mungu atubariki na alibariki neno lake sasa na hata milele. Amina.